Imepoteza hapa kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya African Lyon. Tatizo lilikuwa wapi?
No, tulicheza ni matokeo ya mpira. Unajua kama tulidominate mpira kati transition, I think tulifanya mistake kidogo kwenye marking on set piece, na hiyo inatugharimu kila siku tunaifanyia kazi, lakini ukiangalia game zote tumefungwa magoli kwenye set piece, corner kick or whatever. So ukiangalia commitment territory, si tuli control kipindi cha pili chote, wenyewe walifunga. So na tulikuwa na chance tulipata kipindi cha kwanza tukuzitumia kama hivyo. Tulikuwa na tumecheza under pressure, adui alikuwa ni sisi wenyewe, because ukicheza under pressure, kama tuku control pressure, na ni kitu tulikitengeneza wiki nzima kusema let's control the pressure, to control the pressure, tunaweza tukapata matokeo. Officiation ilikuwa nzuri, hapakuwa problem yoyote, walichezesha mpira vizuri. Tukubali matokeo because hii ilikuwa nitasema kama malaika wa mpira alikuwa upande wa Africa Lyon, wakapata goli limoja, then walipata pointi 3. Lakini nikiangalia sina cha kublame sana au siwezi nikasema sana kwa wachezaji. Game yetu plan ilikuwa ni hiyo, tulifanya nayo kazi, tulifanya nini, tuli create chance, hatukuzitumia as such, kwa kuwa na chances tuli create, sasa kama zilikuwa clear chances, zilikuwa 50-50. So tungali na kazi ya kufanya kwenye last third, ile penetration, pass and pace haikuwa. Tulidominate mpira hapa kati, hatukudominate mpira kwenye box. So tulichukua muda mrefu kutaka tuingie kwenye box. Ukija kuangalia midfielders wetu walichezea chini, walikuja na mentality ya kukaba more than to attack. Sasa tuliingiza offensive player, walikuja wameattack, unaona kama tunafika. Nategemea kama ni makosa machache yenye yalikuwa kwenye mchezo, lakini tutasema kama leo the lady chance, ndio tunasema lady of the game, the chance was ulikuwa upande wao.
Okay, timu haiko kwenye nafasi nzuri, japo umeichukua timu hivi karibuni. Mipango yako sasa ni kufanya vitu gani kwenye kikosi ili kuweza kuinasua na ikiwezekana kuipeleka kwenye nafasi bora zaidi za juu?
Ya, hiyo ndo kama gisi unasema ni tulichukua timu muda mchache sana. Ukiangalia wachezaji wengine ndio inaweza kuwa mechi ya kwanza au ya pili kucheza pamoja under ma circumstances tulikuwa nazo nyingi zenye hazikutuallow tufanye maandalizi kama gisi wengine waliandaa, lakini kazi bado inaendelea kwa kuwa nilikuwa kwenye phase moja hivi, nategemea kama nimemaliza defensive phase, tunataka kwenda kwenye offensive phase. Only kitu chenye pressure inakuja, muda haiko upande wetu. Ukiangalia offensively ndo kwenye tunakwenda na offensively tunakuja kushindiwa pale kwenye last third. But pale kwenye last third hatuna movement. No. So ni vitu vidogo vya tunaweza tuka correct, na nategemea kama hatutakata tamaa, timu haijafika mbali kwa hizi games zinabaki 7, tunategemea kama tutabaki au tuende mbele.
Ujumbe wako sasa kwa mashabiki wa Mawenzi Market?
No, sina ujumbe wowote. Ujumbe najipatia mimi mwenyewe, ujumbe wangu najipatia mimi mwenyewe na wachezaji ni kusema acha tuangalie kwenye bado hatujafika, tufanye kazi, tuangalie gisi ya kucorrect kosa zetu. Sio kwa hatuna makosa sana, ni phase yenyewe tuko tunataka kwenda kufanya, tufanyie kazi last third. Tukimaliza hapo, nategemea ujumbe wangu ni kusema tutumike sana kwenye last third.
Hofu yao kwamba timu iko kwenye nafasi ya kushuka daraja, hiyo ndio nahitaji.
Haijashuka daraja, ingali kwenye league, tungali na mechi bado, tuna mechi 7 zinabaki. Yeah, so hizo mechi 7 kila kitu kinawezekana, lakini hofu kwenye niko nasema kama sitegemei kama hii timu itateremka tena.
Sana sana mwalimu.
Asante.
Nakutakia kila la heri.
Asante.